Ni ripoti za Ayo TV kutokea makao makuu ya nchi Dodoma. Niko eneo la Nzuguni, niko katika viwanja vya Nane Nane, ni katika maonesho ya 32 ya wakulima ambapo kwa mwaka huu yanafanyika kitaifa hapa mkoani Dodoma. Nazungumza na katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo Gerald Mweli. Anatuelezea mwaka huu watu wategemee nini katika maonesho haya, lakini pia anatuelezea mambo mbalimbali ambayo yamefanywa na Wizara ya Kilimo. Ukiangalia kuna mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia ukiangalia teknolojia nayo inakuwa kwenye kilimo vipi kuhusiana na masuala ya AI na vitu vingine vingi ambavyo vipo katika wizara hii. Katibu Mkuu, hongereni kwanza kwa maandalizi na leo ikiwa ni day one ya ufunguzi wa maonesho ya Nane Nane. Kwa mtu ambaye anategemea kuja au anasikia na ana plani ya kuja, akija hapa labda ategemee nini?
Kama ana plani ya kuja niseme aje. Kama wewe ulikuwa unafikiria kilimo, kama ulikuwa unafikiria biashara ya kilimo, kama ulikuwa unafikiria kuanzisha kiwanda cha kuongeza thamani mazao ya kilimo, hili ni eneo ambalo usikose kwa hizi siku 8. Na kitaifa tunafanyia Dodoma, lakini tuna maeneo mengine 7, kwa maana tutakuwa na jumla maeneo 8 ukijumlisha na hili Dodoma, ambayo yatakuwa yanatumika kwa ajili ya kutoa elimu. Sisi haya sio maonesho. Hii ni sehemu ya kutoa elimu kwa wakulima, kwa sababu hapa tuna maeneo ya aina mbili. Kuna eneo la kwanza kulia kwako ambapo tuna mabanda ya oneshaji. Mwaka huu tuna waoneshaji zaidi ya 26 wanatoka nje ya nchi. Wao wamekuja kwa ajili ya kutuonyesha teknolojia mbalimbali, kwa sababu kilimo ni kile kile, lakini ni teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika kwa wenzetu ili kuongeza tija. Kwa hiyo kama hauko Dodoma au mikoa ya nyanda za hapa katikati ya nchi yetu, nikwambie tu tuna maeneo 7, kila kanda tuna eneo ambalo linaendesha maonesho haya au mafunzo haya. Lakini pia kushoto kwako utaona kuna mashamba. Hapa nchi hii ndio ilikuwa nani, Dodoma ilikuwa inaitwa ni jangwa. Nadhani umeona mpaka pamba imeota, kahawa imeota. Lakini zamani tulikuwa tunafundishana maeneo yanayolimwa kahawa ni sehemu fulani, lakini jambo ni moja tu, ni kuongeza utaalamu. Kilichofanyika sasa hivi hapa ni kuhakikisha kwamba tunatumia utaalamu na tunatumia ardhi yetu. Kama Misri analima, kama Israeli analima, kwa nini sisi tusilime? Siamini kama Dodoma ni jangwa la kiasi hicho. Kwa sisi tutafanya kazi tunakavyoweza kama serikali kuhakikisha kwamba kila kipande cha ardhi kilichopo Tanzania kinatumika kwa tija. Kama kitumiki kwa shughuli nyingine za uzalishaji, basi kitumike kwa kilimo.
Na labda kwa mwananchi, kwa faida za haraka haraka ambazo anaweza kukutana nazo akija hapa au walioko hapa.
La kwanza atajifunza kuhusu teknolojia za kilimo, lakini la pili atakutana na wataalamu mbalimbali kuhusu kilimo, lakini la tatu ambao ni muhimu zaidi, anaweza kupata huduma za moja kwa moja. Kwa mfano hapa kuna taasisi za kifedha, ukija unahitaji mkopo, mpaka watu wa kutoa approval wako hapa. Utaanza hatua ya kwanza mpaka ya mwisho na utaondoka na fedha yako as long as una vigezo. Lakini kama unahitaji mbegu, sio tu tunaonyesha, unanunua na mbegu yenyewe. Kama ulikuwa una shida ya mbolea, sio tu utaona mbolea zinazofanya vizuri utaweza kuzinunua. Lakini kama ulikuwa una shida ya trekta, unatafuta trekta, unasikia matangazo kila siku trekta zinakodishwa, zinauzwa, basi hapa unaweza kununua trekta yenyewe. Kwa hiyo niseme tu hapa ni sehemu ya kujifunza, lakini sehemu pia ya kupata mahitaji yako.
Katibu Mkuu, ukiwa kama ndo mtendaji mkuu wa Wizara ya Kilimo, ningependa kufahamu labda mmefikia wapi au mnahakikisha vipi wananchi wanapata pembejeo kwa wakati, lakini pia tukiangalia Watanzania wengi wanalia masuala ya bei na kwa bei nafuu.
Kama unavyofahamu zaidi ya bilioni 700 zimewekezwa kama ruzuku kwenye mbolea. Nchi zote sasa hivi zimekuwa zikihangaika na mbolea, hasa za Afrika. Tanzania hilo ukienda kwa wakulima, ndugu yangu, utaliona. Mbolea tuna ruzuku kwenye mbolea. Tumetoa ruzuku kwenye mbegu za mahindi nchi nzima. Lakini sio tu ruzuku, lakini sasa hivi pia tumeongeza. Kwa mfano mawakala wa mbolea walikuwa chini ya 2000 wakati tunaanza mwaka 2022. Sasa hivi mawakala wa mbolea nchi nzima wanafika zaidi ya 6,000. Kufika zaidi ya 6,000 maana yake ni nini? Tumeongeza ufikiaji na upatikanaji wa pembejeo. Na hapa tuko Dodoma, lakini nataka nikuruhusu zunguka. Nenda Iringa, nenda Njombe, nenda sehemu zile zenye uzalishaji. Uliza, utaona kwamba uimarishaji wa upatikanaji wa pembejeo umekuwa mkubwa sana. Bei tumeendelea kutoa ruzuku kama ninavyokuambia, miaka hii mitatu tuna takriban inaenda bilioni 700, na tutaendelea kutoa ruzuku kwa sababu lengo letu ni kupunguza gharama za uzalishaji ili kuongeza faida kwa wananchi.
Na vipi kwenye upande wa teknolojia? Maana tunaona siku hizi dunia inatanuka. Kuna kuja masuala ya AI. Vipi kwenye upande wa kilimo kuhusiana na masuala ya teknolojia?
Kwanza nishukuru serikali kwenye teknolojia. Kwa mfano ukiongelea matrekta na zana mbalimbali za kilimo, zote hizi zimeondolewa kodi kwa kiasi kikubwa sana ili kuzipunguzia gharama. Lakini namba mbili, kuanzia mwaka jana tumeanza programu ya kununua matrekta 10,000. Sasa hivi tunaenda takriban 700 nchi nzima. Matrekta haya ni kwa ajili ya kuwakodisha wananchi. Tunachosema ni kwamba mwananchi sio lazima amiliki trekta, lakini tunasema mwananchi ni lazima alime kwa trekta. Kwa maana mtu mwenye ekari 2 au 3 kumnunulisha trekta ni kumtia umaskini. Lakini mtu yule yule kumfanya sasa atumie siku 2 badala ya wiki 3 kulima ni kumuongezea tija, kwa sababu hizo siku zilizobaki ataenda kufanya shughuli nyingine. Kwa kwenye teknolojia nimesema tu kwamba tunafanya vizuri sana. Bado hatujafika dunia ilipo, lakini tunaenda huko.
Na mnawaandaje wananchi sasa kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi?
Ya kwanza ni kuandaa kuhusu utunzaji wa mazingira. Tumekuwa kila program tunaoifanya imekuwa ikisisitiza pia utunzaji wa mazingira, hilo jambo la kwanza. Lakini utunzaji wa mazingira ni jambo moja. Kuna mazingira yanaweza kuharibika kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wa kibinadamu. Pia ikitokea hivyo, tumeendelea kuwekeza kati ya trilioni 1.2 ambayo inatolewa na Mheshimiwa Rais kwa mwaka, zaidi ya bilioni 390 zinaenda kwenye miundombinu ya umwagiliaji ili kuhakikisha mwananchi anapoenda shambani anavuna. Kwa hiyo tunafanya kazi nyingi. Lakini jambo la tatu, tumeendelea na ugunduzi wa mbegu himilivu kupitia kituo chetu cha TARI. Sasa hivi wamekuja na mbegu nyingi sana ambazo ni himilivu, zinavumilia ukame, za mahindi, za mpunga na za mazao mengine. Kwa hii ni kazi ambayo tunaifanya, lakini jambo la kubwa la kwanza ni kuhakikisha tunatunza mazingira.
Nimalizie ili nikuache uendelee na majukumu mengine. Ajenda ya 2030, ya 1030. Tuko wapi?
Agenda 1030 tuko vizuri sana. Haya yote niliyosema toka tunaanza kuzungumza ni Agenda 1030. Kwamba itakapofika 2030 ukuaji wa mwaka wa sekta yetu ufikie 10%. Sasa hivi tunaenda takriban kufikia 5% in the near future. Tunategemea kila mwaka tukue angalau kwa asilimia isiyopungua 1 tunapoenda mwaka 2030. Na tutakuwa kwa kuongeza tija. Tija inaendelea kuimarika. Uzalishaji mwaka jana tulitoka tani milioni 18 wa mazao ya chakula tu mpaka tani milioni 22. Na tunaendelea kukua kwenye uzalishaji huo pamoja na changamoto za tabia ya nchi. Hayo yote ni kwenye Agenda 1030. Jambo jingine muhimu ni kuhakikisha tunaimarisha ugani, huduma za ugani. Kwa sababu kutoa facilities zote nilizozitaja hizi ni moja, lakini kuweza kuzitumia kwa tija ni jambo la pili. Na tija ni kuhakikisha wale maafisa ambao wanaenda kuelimisha wakulima wanakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa tunaendelea kuimarisha na Agenda 1030 inatekelezwa kwa ufanisi kabisa.
Nikushukuru sana Katibu Mkuu.
Asante bwana, asante sana.
Majukumu mema.